Hata kama mwenye aliyekununua alikununua pesa taslimu na akamaliza, hata kama hajapata faida kutoka kwako, mwaka wa Jubilee ukifika, hata kama ilikuwa last week, lazima akurudishe makwao, akurudishe kwenu, hata kama amepata faida, hata kama hajapata. Niko na watu hapa wako kwa mateka ya kila aina. Niko kwa watu hapa wako kwa mateka ya financial. Niko na watu hapa wako kwa mateka ya dhambi. Niko kwa watu hapa wanajaribu kutoka ile hali walio inashindikana kwa maisha yao. Lakini nimekuja na mafuta ya Bwana ya kutangaza leo, ikiwa tarehe 27, itakuwa siku ya kufunguliwa, itakuwa mwaka wako wa Jubilee, itakuwa siku yako ya Jubilee, itakuwa siku yako ya kutoka kwenye ile hali ulio ndani na uhame uende kwa hali ingine. Utahama katika kushindwa, Mungu akupeleke katika kushindana. Utahama kutoka kuaibika, Mungu akupeleke katika kuheshimika. Utahama kutoka kudharauliwa, Mungu akupeleke kwa kiwango kingine. Waliokudharau na waliokutema mate, waliosema hauna akili, waliosema wewe haujiwezi, siku ya mwisho wa mwaka ikifika, siku hii ndio ya Jubilee, lazima nitatoka kwenye shida ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu. Yaweza kuwa ni watu waliniweka, yaweza kuwa ni familia iliniweka, yaweza kuwa ni watu wetu waliniweka, lakini wakati wa Jubilee, hata kama niliuzwa pesa, hata kama kuna mtu alilipwa, lazima nitaondoka, lazima nitatoka. Ninasema lazima tutatoka kwenye kile ya ufukara, kwenye hali gumu ya maisha, lazima tutatoka kwenye mashida mingi, ukosefu ya pesa, tutatoka kwa jina la Yesu. Kufanya kazi na hatupati faida, tunahama huko katika jina la Yesu. Haleluya. Ilikuwa the year of, lazima kila mtu atoke kwenye shida yako. Hebu uliza jirani, ni shida gani uko nayo wewe? Hebu muulize, ni ngapi wewe unayapitia? Muulize, uko tayari utatoka leo? Kama hayuko tayari, mwambie on behalf of you I am ready that you are coming out of that. Mwambie on behalf of you I have faith you are getting out of that problem. Hebu mpigie makofi, mwambie akupigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua mashida ilikuwa imewakataza. Yaani inakulemea, inawalemeza wasije wakafanya kitu. Lakini mwaka wa Jubilee ukifika, wapendwa, ilikuwa relax, let God work for you. Ilikuwa wewe upumzike, urelax, Mungu akufanyie kazi. Can I tell you, one day will come, one day will come, and that day is this today. The year of the